Na familia moja katika eneo la Waa, kaunti ya Kwale inalilia haki baada ya jamaa yao kufariki kwa njia ya kutatanisha mikononi mwa polisi katika eneo la Salama, kaunti ya Makueni. Mohamed Masoud ambaye alikuwa dereva wa trela anadaiwa kupigwa kichwani na maafisa wa trafiki baada ya kuzozana. Hata hivyo, polisi wamekanusha madai hayo wakisema alitoroka na kuanguka, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Emily Chebet.
Safari ya Mohamed Masoud kutoka Tororo nchini Tanzania kuelekea Mombasa ilikatizwa ghafla eneo la Salama, kaunti ya Makueni. Familia yake ikilaumu maafisa wa trafiki kwa kifo chake.
Traffic base, akanieleza ati kijana alikuwa ameshikwa na maofisa wake. Sasa akitaka kuingizwa ndani akasema hawezi ingia mpaka aeleze kampuni, na hiyo ndiyo mipangilio yao ya kazi. Katika hiyo harakati hatujui nini kilifanyika.
Ambapo kuna dereva wetu alianguka sijui akafariki. So tukafika hapo tukajaribu kuulizia, tukaambiwa mpaka ndugu zake wakuje ndo tupewe bodi nini. Baada ya ndugu yake kuja, tukaamua kwenda mochari, ndo hapo ndo tukapata bodi ina bruises.
Familia yake inadai polisi walimpiga kwa kifaa butu kichwani.
Tumeenda huko pamoja na daktari wa serikali, postmortem imefanywa, tumepewa ripoti na tumeona kwamba huyu ndugu yangu alipasuka kichwa, ndio damu ikaingia kwa ubongo na hiyo ndio ikasababisha kifo chake.
Kulingana na ripoti ya polisi, marehemu alisimamishwa na maafisa wa trafiki katika kizuizi cha barabara cha Salama, lakini akashuka na kukimbia kisha kuanguka kwenye shimo. Polisi wanasema walimpeleka katika kituo cha Salama, akakumbwa na matatizo ya kupumua kwenye lango la kituo hicho na kukimbizwa hospitali ya Sultan Hamud alikofariki. Hata hivyo, usimamizi wa hospitali hiyo unakanusha ripoti hiyo.
We received a body in a police vehicle from the Sultan Hamud Police. The person had multiple bruises on the left hand, and he also had right and left scalp bleeding with subdural hematoma and hemorrhage. We also had linear skull fractures noted on the head.
Familia yake sasa inataka uchunguzi zaidi kufanywa.
Ako na familia ya watoto zaidi ya 6. Mkubwa kabisa amemaliza form 4 last year, hana kibarua, is the only bread earner, na ako na mtoto mdogo mpaka mwaka mmoja. It is really painful to me as a big brother. Nambeba ndugu yangu wakati nimeongea naye tu Friday akiniambia anatoka Tororo anakuja Nairobi na anaelekea nyumbani.
Mwili wa Masoud umesafirishwa hadi Waa, kaunti ya Kwale kwa mazishi. Emily Chebet, runinga ya Citizen.